Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sahibil qadril azim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwa al-fattahul alim. Sadaqa Allahul azim. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu tuanzeni na kusema alhamdulillah. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo ametuneemesha nazo, tunazozijua na tusizozijua. Lakini sisi kama Waislamu, ndimi zetu hizi hazifai kuketi muda isipokuwa ziwe za mswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika siku kama ya leo. Kama ambavyo sisi kama Waislamu ni jukumu letu kuhusiana taqwa Allah, kuhusiana kwamba jamanini, katika kile kiasi chetu tulichonacho cha kumcha Mungu tuongezeni, kwa sababu hakufaulu aliyefaulu isipokuwa alikuwa akimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakufeli aliyefeli isipokuwa alikuwa hamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bila kufanya mukaddima mrefu, leo twataka tulizungumzie jambo miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunayo katika jamii zetu, tunayo katika wakati wetu, na ni miongoni mwa mambo yanayoleta mtafaruku katika jamii. Jambo hili ni kuhusiana na sisi Waislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alishataja katika hadithi yake kuwa tutakuja kuwa vikundi kadhaa. Sote ni Waislamu, lakini huyu yuko huku, huyu yuko pale, huyu naye uelewa wake umemfikisha pale, mpaka tukafikia mahala tukapata kundi jipya ambalo halikuchomoza kwa miaka mingi, bali lilikuja hapo katikati, kundi lijulikanalo Alfirqatul Wahabiyya, kundi la Mawahabi. Ninaposema kundi la Mawahabi, bila shaka kila mmoja wetu ashalijua kundi hilo ni kundi lenye sifa zipi, ni kundi lenye miondoko ipi, ni kundi lenye maneno yapi, ni kundi lenye kujitenga vipi na Waislamu wengine, lenye itikadi zipi. Kila mmoja wetu mambo kama haya anayafahamu.
Sisi leo twataka tuligusie hili kundi, lakini tuingie upande ambao labda twahitajia kuufahamu upande huo. Upande wenyewe tumeupa jina tukauita tatizo la kila Wahabi. Je, walijua? Hawa ndugu zetu hawa mawahabi, tatizo lao kila mmoja analo hilo tatizo. Walijua ni tatizo gani? Maneno yetu tutakayoyazungumza katika kufafanua hili tatizo lao, hatutokuwa tumeyatoa katika vinywa vyetu, bali tutayatoa katika vinywa vya wanazuoni, kwa sababu leo ukizungumza maneno huwa lazima uwe umeyategemeza mahali, na sisi tuyategemeze mahali. Ukienda katika kitabu cha Sheikh Yusuf Ibn Sayyid Hashim Ar-Rifai kiitwacho Nasihatun liikhwanina ulamai Najdin, nasaha kwa ndugu zetu wanazuoni wa Najdi, yani wanazuoni wa Saudia. Haya tutakayoeleza utayapata yako ndani ya hicho kitabu ambacho amekifanyia tahqiq Ad-Doktor Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Pita hapo utayaona tutakayoyaeleza. Hawa ndugu zetu tatizo lao ambalo kila mmoja wao analo ni pale inapofika mahali ikawa kuna kitu Waislamu wakikiangalia cha waelekeza kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna jambo Waislamu wakilishika linapelekea kumtukuza na kumnyanyua daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Jambo kama hilo litapigwa vita, litafutwa, ili kusudi tufikie katika ile daraja ya kusema kwamba mtumi ni kama mimi na wewe, hakuna tofauti yoyote tu baina yake na mimi na wewe, isipokuwa yeye labda vile alikuwa akiletewa wahi, lakini kwamba kuna tofauti nyingine hakuna, ni mimi na wewe tu tuko sawa sawa na yeye. Ifikie hapo. Kwa hiyo tatizo lao ni jambo lolote ambalo litapelekea kutukuzwa nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ndio tatizo lao. Taib, aweza sema mwenye kusema hili tatizo ushahidi wake ni gani? Tumeelekeza kwenye kitabu. Ukifika kwenye kitabu, kwenye mukaddima wa Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti alielezea jambo hili kwamba kwa nini nyinyi wanazuoni wa mamlaka al-Arabia As-Saudia, wanazuoni wa Najdi, nyinyi kwa nini lolote ambalo laonyesha kutukuzwa Bwana Mtume nyinyi mwalifuta na mwalipiga vita? Hiyo ni ishara ya kwamba nyinyi hamumpendi Mtume, na hayo yote tutasema kulingana na hicho nini, na hicho kitabu. Katika maneno Dr. Al-Buti anasema, wama a'lamu anna al-alama al-islamiyya ajma'a fi istiyaihi min amrin min al-umur fi 'asrin min al-usur kastiyaihi min hadha alladhi yuqdimu alayhi al-ikhwatu mas'ulu al-mamlakati wa ulamauha al-yawm. Anasema doktor, mimi sijui, yani yeye sijui mimi kwamba kuna kitu ambacho cha waudhi Waislamu wa ulimwengu mzima. Mi sijui kama kuna kitu Waislamu wa dunia nzima cha waudhi kama hichi ambacho wanazuoni wa mamlaka la Arabia na wale wanaosimamia majukumu pale mamlaka la Arabia, sijui kama kuna kitu zaidi ya yale wanaoyafanya wale. Kuna kitu cha tuudhi Waislamu sote. Anasema sijui kama kuna kitu cha waudhi Waislamu wa dunia nzima kama kile kifanywacho na wale kule.
Kipi hicho anakitaja? Ni hichi, min ikhlai makkata wal madinata wama hawlaha min sairi al-athari al-muttasilati biayati rasulillah ash-shakhsiyya wan-nabawiyya. Kitu chenyewe ni hichi, kufuta na kuondosha katika mji wa Makka na katika mji wa Madina. Kuondosha chochote ambacho ni alama ya kukumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuondosha chochote ambacho cha kufanya wewe ukumbuke kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanakiendea kitu hicho, wanakifuta, wanakiondoa ili kusudi wewe usipate njia ya kumkumbuka na kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndo tatizo lao. Popote ambapo hapa Mtume atakuwa yuainuliwa daraja, ainuliwa juu, ndipo patakapopigwa vita. Wewe angalia hawa mawahabi tulionao huku ambao wamepiga kelele muda mrefu, mambo mangapi hivi sasa ambayo yafanyika katika ardhi ya mamlaka wamenyamaza, hawasikii kusema. Huku kulifanyika sherehe za Halloween, yuko alosema, kwapelekwa waimbaji tofauti tofauti, wapiganaji wa wrestling wapelekwa, yuko alofungua mdomo? Wote wamefanya nini? Kimya, wamefunga midomo yao. Kwafunguliwa makasino, sehemu za watu kwenda kujistarehesha, kimya, wamenyamaza katika ardhi mbili tukufu zilizokuwa zikijisifu hurrasul aqida. Wao ndo wanaoilinda akida ya Waislamu isiharibiwe, Waislamu wasifundishwe shirki. Wamenyamaza kimya. Lakini kuanzia huu mfungo sita uingie mpaka leo tuko mfungo saba, ilipokuwa sasa ni habari ya Mtume, hamujawasikia wakizungumza? Ilipokuwa sasa tuko katika wakati wa kuya renew mapenzi ya Mtume katika vifua vyetu, hamujawasikia wakifungua mdomo? Kwa sababu linapokuja jambo la kumtukuza nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapo lazima wapigane vita, lazima wafungue midomo yao wapinge. Lakini linapokuwa ni jambo dunia yaharibika, Waislamu wadhulumiwa, sijui hivi sasa Palestine wapi, hautosikia mmoja akifungua mdomo. Sasa shekhe anasema katika mukaddima wake, Dr. Al-Buti anasema hakuna kitu, mimi sijui kwamba kuna kitu cha waudhi Waislamu wa dunia nzima kama hichi ambacho wanazuoni wa mamlaka wanakifanya. Ni kitu gani? Ni kutafaraghisha, kuondosha athari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama za shakhsia na za utumi, kuziondoa katika mji wa Makka na Madina. Anaendelea baada ya maneno kadhaa, huyu shekhe anasema, na hii ni katika mukaddima, yeye siye mtunzi wa kitabu, anasema wala raib anna mashayikha Najdin ya'lamuna ma na'lamuhu jamia, hakuna shaka wale mashekhe wa kule wanayajua tuyajuayo sisi sote huku, zile ilmu tulizonazo sisi wao pia wanazijua. Min wurudi al-athari sahiha athabita fi sahihaini wa ghairihima, wanajua kwamba kuna hadithi sahihi zilizothubutu katika Sahihu al-Bukhari na Muslim na vitabu vingine, wanajua hadithi zenyewe. Almutadhamminati tabarruka sahabati biaraqi rasulillah, zinazoelezea maswahaba wa mtumi walikuwa wakitabaruku na jasho la mtumi sallallahu alaihi wasallam. Kutabaruku na jasho la mtumi ni kumtukuza ama sikumtukuza? Hilo analijua wao. Anaendelea anasema, wa sha'rihi, masahaba kutabaruku na nywele za bwana mtumi sallallahu alaihi wasallam. Hayo wanayajua, hayo yako katika vitabu sahihi vya hadithi. Wa wadhuihi, masahaba kutabaruku na chombo cha mtume alichokuwa akitawadhia. Wa buswaqihi, kutabaruku na mate ya mtume. Walqadahi alladhi kana yashrabu fihi, kutabaruku na kile chombo ambacho mtume alikuwa akinwa maji kwa chombo hicho. Wal amakini allati salla fiha wa jalasa au qala fiha, wakitabaruku na zile sehemu mtume aliswali au sehemu ambazo mtume aliketi au sehemu ambazo Mtume aliwahi kuwa hapo akaongea maneno fulani. Haya shekhe anasema wanayajua kama tuyajuavyo sisi sote kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitabaruku na vitu kadhaa kwa bwana Mtume: jasho la Mtume, nywele za Mtume, mate ya Mtume, sehemu Mtume ameswali, chombo cha Mtume cha kunywa maji, chombo cha kutawadhia, mahali Mtume aliwahi kusimama akasema kitu. Maswahaba walikuwa wakitabaruku na vitu kama hivyo. Shekhe anasema haya wanayajua wale. Kama munayajua, mbona hivi vitu mwavifuta? Mbona mwaviondoa? Watu waliopita nyuma wametabaruku navyo, nyinyi mwaviondolea nini? Maana yake hamutaki kubakie kumbukumbu ambayo leo mimi na wewe tukienda Maka au Madina tukiona twafikia katika kumtukuza nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hataki kubakie vitu kama hivyo, na hizo ni dalili za kwamba hawampendi bwana Mtume, na hayo pia yako katika maneno ya shekhe pale mbele. Anasema Ad-Doktor Muhammad Said Ramadhani Al-Buti katika mukaddima, anasema wala nashukku fi annahum ya'lamuna kama na'lam anna usura as-salaf ath-thalatha marrat shahidatan biijma' ala tabarruki ulaika as-salafi bilbaqaya allati tudhakkiruhum bi rasulillah. Hatuna shaka sisi kwamba wao wanajua. Sikiza vizuri maneno ya shekhe, hatuna shaka kwamba wanazuoni wa kule Makka na Madina wanajua kwamba waliopita zama za Mtume katika karne tatu bora, miaka 100 ya kwanza, 100 ya pili, 100 ya tatu, ambazo ni zile kuruni Mtume alizozisifu, ndio karne zenye ubora. Anasema shekhe, karne hizi tatu zilipita na hivi vitu viko, watu wanatabaruku navyo, watu wameviacha, wanaviona vipate kuwakumbusha mtumi wao. Kama vile leo tu nenda Fort Jesus pale utakwenda wana mavitu ya zamani, ndivyo ama sivyo? Ya kukumbusha sijui kulikuja mtu gani hapa, akaja sijui mtu gani pwani hapa, vimebakishwa mpaka kesho kutwa. Na hakuna nchi isipokuwa ina makavazi, hakuna mahali isipokuwa utakuta kuna majumba ya kumbukumbu, uone vitu vya zamani, isipokuwa tu kumbukumbu ambazo za kukumbusha zamani kwa mtumi. Jamaa wamefanya bidii wazifanye nini? Wazifute kumbukumbu hizo. Tatizo la mawahabi ni jambo lolote ambalo atukuzwa nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao watalipiga vita mpaka liwe chini, lakini mambo mengine yote hawatoi mali kuyapiga vita kama namna watoavyo mali katika haya. Lau wangelikuwa watoa mali kupiga vita mambo mengine, wallahi ingekuwa habari ni zingine hivi sasa. Anasema miongoni mwa vitu ambavyo walopita nyuma wameviona wakaviacha, hawakuvigusa. Kwa mfano anasema min dari wiladatihi, nyumba aliozaliwa Mtume. Onaje wewe ufike zako Makka uione nyumba aliozaliwa Mtume iko vile vile kama ilivyokuwa, wajihisi kwamba wewe waishi katika zama zile, imani yako waiona kama ilikuwa dhaifu, yapanda bila nini kuchelewa. Unapoishuhudia ndio hii yenyewe. Asema wale maswahaba waliopita zile zama tatu waliziacha, hawakuzigusa. Na ndio maana shekhe letu Sheikh Said Ali Hassan akazungumza katika ile maudhui yake, kulluna sunniyuna wa kulluna bid'iyuna, sote hakuna mtu wa sunna na mtu wa bid'a, kila mmoja bid'a hufanya, na moja wa bid'a ni nyumba aliozaliwa Mtume, waliopita nyuma wameiacha, wewe uivunje. Bid'a ama si bid'a? Umemwiga nani katika kuivunja? Nani aliyokufundisha kwamba hii ivunjwe? Waliopita zama za nyuma wameiacha. Karne tatu bora, anasema nyumba aliozaliwa Mtume ilikuwa iko. Wa baiti Khadija radhiyallahu anha, nyumba ya Sayyidatuna Khadija mke wa Mtume waliiacha miaka 300, karne za pita iko. Wa dari Abi Ayyub al-Ansari allati istaqbalathu fanazala fiha fi ayami al-ula min hijrati ila al-Madinati al-Munawwara, nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari ambayo Mtume ndo alipokewa akashukia hapo pale mwanzo mwanzo alipoingia Madina wakati wa hijra, ilikuwa iko. Wa ghairia, na alama nyingine nyingi zilikuwa ziko, karne zinapita, watu wanaziona kama alama hizo nyingi. Kabiri Aris, Kisima kilikuwa kiitwa hivyo, kilikuweko. Bi'ri Dhituan, kisima kikiitwa hivyo kilikuweko. Darul Arqam ilikuweko hiyo nyumba, na vizazi vikapita. Basi hivi vitu bado viko, vimeachwa, vyaangaliwa, vyalindwa, vyachungwa vitu hivyo. Shekha anaendelea katika mukaddima, anasema mambo yalipoingia kwa hawa tulionao, mambo yalipoingia kwao, na kwa kuwa tatizo la Wahabi ni pale atukuzwapo Mtume sallallahu alaihi wasallama, zote zikienda zikafutwa. Anasema fadaru wiladati rasul, ile nyumba aliozaliwa Mtume ambayo imeachwa muda wote, tuhdam, yavunjwa, watuhawalu ila suqin lilbahaim, imegeuzwa ni soko la kuuza wanyama. Nyumba aliozaliwa Bwana Mtume imevunjwa, imegeuzwa ni soko la kuuza nini? Wanyama, mbuzi, kondoo. Ukifika mbwa ni area hii ndo alozaliwa, ni area hii, lakini ukiangalia hakuna lolote, wakutana na mimbuzi tu, enda huku ikirudi huku na mikondoo na mingamia. Umebakishiwa kipi cha kumkumbuka Mtume? Hawa watu wakija wakiona hivi vitu huwa wanamtukuza Mtume, tuviondoe. Nyumba aliozaliwa Mtume ikafanywa habari hizo. Anasema wadaru dhiyafati rasulillah, nyumba ambayo Mtume ilikuwa yake ya ugeni, kipokea wageni tu, fil Madina tuhawalu ila marahid, imegeuzwa ni sehemu za bafu watu kwenda kuoga. Ukisikia mwenyewe mwili umeingia joto, atakwenda kuoga vyote ile vile kule, lakini hiyo sehemu ndio ile sehemu ambayo Mtume akipokea wageni hapo lakini sasa hii ni vyoo, kwa hiyo nenda zako huko chooni. Mambo yamegeuzwa ili tu watu wasimkumbuke. Anasema watamurru aidi lmahwi watadmir, mikono ya kufuta alama za Mtume, kubomoa alama za Mtume inaendelea ala kulli alathar, inaendelea kufuata athar zote allati tanawabat ajyalul muslimina kullihim sharafa riayatiha walmuhafadhata alaiha, ambazo Waislamu walikuwa wakisikia utukufu kuzichunga. Mtu yahisi mimi nimepata cheo kwamba mimi ndo nasimamia hapa, ndipo alipozaliwa Mtume, mimi ndo mlinzi nalinda hapa, ndipo mahali kadhaa mimi ndo nalinda. Vimepita hivi vitu watu wavilinda, ghafla vimekuja vimefutwa, vimeondoshwa kabisa, Waislamu wasivikumbuke. Ndugu zangu Waislamu, usimuone mtu ajiita Wahabi ukaona ni kitu kizuri, ajifakhiri sisi ni mawahabi ukaona ni jambo zuri. Kamsome huyo Muhammad bin Abdul Wahhabi, muuaji mmoja aliyekuja akamaliza akamaliza, kisha utajua kwamba hufai kukubali kujinasibisha na Alfirqa Alwahabia. Kasome tarehe ya Muhammad bin Abdul Wahhab, yapi aliyoyafanya. Na wewe tizama hichi kizazi kilichoko, utatambua ya kwamba kuvaa sio kutenda, kuvaa sio kutenda. Vazi kubwa la kule ni kanzu na vilemba, ndivyo ama sivyo? Lakini matendo yao, isipokuwa wale ambao Mungu amewahifadhi taban, si wote, lakini balaa kweli kweli. Ndio maana kwa mambo haya ya kuondosha athari za Mtume, Ad-Doktor Muhammad Said Ramadhani Al-Buti katika kuendelea na mukaddima wake akasema, fahalla talammastum ya ulamaa najdin makana mahabbati llahi wa rasulihi min afidatikum, nyinyi wanazuoni wa Najdi, hela hamutafuti katika vifua vyenu sehemu ya kumpenda Mtume? Nyinyi hamumpendi Mtume kwa hayo muyafanyayo, hamumpendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tafuteni nafasi bwana katika vifua vyenu, angalau mwe mwamtukuza na mwampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaendelea anasema, wa hal istambattum hadhihi almahabba in raaitumuha dhamiratan bimazidin min dhikri llahi azza wa jalla, na kama mapenzi ya kumpenda Mtume mtadai munayo, mkiyaona yataka kudidimia, kwa nini amuongezei kumtaja Mungu na adhkar, mapenzi ya Mwenyezi ya Mtume yakaongezeka katika vifua vyenu? Nyinyi hamumpendi Mtume. Lau kama mwampenda msingelizifuta athar za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatizo la kila Wahabi ni inapokuja habari ya kutukuzwa nani huyo?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ifikapo habari hiyo hawezi kunyamaza, atatoka, mishipa itamsimama, atapiga kelele, kunani huyu bwana hafai kufikisha hapo mlipomfikisha nyinyi. Tumsifu nani? Tumtukuze nani? Tumtangaze nani? Katika mawimbi yote haya yalioenea, mwataka mtuweke mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika kuharibika kote kulioko, mwataka tuyatoe mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tukishayatoa twende kwa nani? Tumpende nani? Tumtukuze nani? Ndugu zangu Waislamu, utakapoingia katika hicho kitabu, ndani ya maneno ya mtunzi mwenyewe Asayid Yusuf ibn Sheikh Yusuf ibn Sayyid Hashim Ar-Rifai, katika maneno ambayo ameyazungumza kuonesha kwamba tatizo la mawahabi ni ishu ya kutukuzwa mtume tu, hakuna kitu chingine hapo tu, hakuna kukubali. Katika maneno aliyoyaeleza asema, ukifika kule kuna kikundi kimeundwa. Kikundi hicho jukumu lake ni kusimamia mambo ya pale Makka na Madina. Jina lake kimeitwa hivi: Riasatul Haramil Makki wal Masjidin Nabawi Sharif. Hichi ni kikundi kinachoongoza kuchunga msikiti wa Makka, haram ya Makka na msikiti wa Mtume mtukufu. Sikiza vizuri, hichi ni kikundi kimeundwa kwa sababu ya kuichunga Haramul Makki. Makka wameita Alharamul Makki, Madina wakaita Almasjidun Nabawi Sharif, haikuitwa Alharamul Madani. Kwa nini Makka iitwe Alharamul Makki lakini Madina isiitwe Alharamul Madani, iitwe Almasjidun Nabawi Sharif? Kuna nini hapo kati? Kwani Bwana Mtume hii Madina hakusema kwamba ni haram? Mtume katika hadithi zake ametaja Madina ni haram, hadithi zilizo sahihi, lakini badala ya kusema hichi kikundi cha linda alharamul makki walharamul madani, badala ya kusema hivyo kukasema alharamul makki walmasjidun nabawi. Hata wewe kama umejaliwa kwenda, zile alama za barabarani za kukuelekeza msikiti wa Mtume, kila unapoziona huwa zimeandikwa almasjidu annabawiyu asharif, kwamba kuna alharamul madani huikiona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya riwaya ya Sayyidina Anas ambayo ni sahihi, hadithi ina maneno nyuma, kisha akasema thumma aqbala hatta idha bada lahu Uhudun qal, Mtume akaja alipofika kwenye jabali la Uhud alisema hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hili hapa ni jabali la tupenda na sisi twalipenda. Sikiliza vizuri hadithi. Falamma ashrafa ala almadina, Mtume alipochungulia mji wa Madina, yani sasa anataka kuingia mji wa Madina ule pale. Sikiza Mtume alisema nini? Alisema Allahumma inni uharrimu ma baina jabalaiha mithla ma harrama Ibrahimu Makkah. E Mola, mimi naharamisha yaliyoko baina ya majabali mawili, yani Madina mwanzo na mwisho, ndiyo maana ya maneno naharamisha kama namna Nabii Ibrahim alivyoharamisha Makka. Nabii Ibrahim aliomba Makka iwe haram, Mtume asema na mimi hii nafanya kama Nabii Ibrahim, hii nayo ni haram. Mtume akaitilia dua kama ambavyo Nabii Ibrahim aliombea dua Makka, Mtume naye akaombea dua Madina, akasema Allahumma barik lahum fi muddihim wa sa'ihim. Haramul Madani, Mtume ameita kwa upe. Kwa nini kikundi chenu musikiite Riasatul Haramil Makki Walharami almadani. Siku moja niliswali msikiti mmoja hapa Kisauni, msikiti wa Tauba kule pale karibu na nyumbani. Nikasikia kualikiwa muhadhara utafanyika Masjidul Ikhlas Mshomoroni. Kitambo miaka yaweza pata 10, wakati wote tulikuwa bado tu wanafunzi, lakini tukifuatilia. Mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi mkubwa ndio mwenye huo muhadhara. Tukapanga mimi na ndugu yangu Sheikh Hussein twende tukasikize tupate faida. Katika mambo yaliyokuwa yakizungumzwa, ilikuwa siku hiyo kichwa cha maudhui uwahabi katika damu, uwahabi katika mwanadamu ni kama kansa katika damu. Kama vile ambavyo maradhi ya kansa takriban hana dawa, ndio uwahabi. Sasa ilikuwa kwenda kujibiwa hiyo ni kweli, tukaenda kusikiza tupate faida. Katika mambo ambayo huyo shekhe alikuwa akiyazungumza, alikuwa akihimiza Waislamu, ukiwa wenda Madina kamwe usisubutu kusema naenda mzuru Mtume, utakuwa umefanya ushirikina wewe. Nenda mzuru Mtume usemeje? Sema naenda uzuru msikiti wa Mtume. Halafu ukishaingia pale msikitini ukishaswali rakaa mbili ndio ujiambie, ah, Mtume aziko hapa ndani, oh, wacha nikamsalimie Mtume, ndio uende. Lakini nia yako kutoka huko si Mtume, ni msikiti wa nani? Wa Mtume. Kisha by the way ndio ukakumbuka, ah, Mtume lakini yuko hapa, ndio ukampitia na yeye kidogo, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, lakini sikuwa nimekuja kwa ajili yako mimi, hiyo imetokea tu. Ulifika akatoa maswali, tukauliza maswali tuliouliza. Lakini wakati huo huyo shekhe alikuwa amekwenda msikitini, hapo msikitini kumejaa wanafunzi wake. Yale macho tuliokuwa tukipigwa nayo tuliona kama hapa hatutatoka salama sisi, ikabidi yale maswali tuyapunguze punguze. Hiyo ndiyo hali. Wahimizwa wewe kuuthamini msikiti wa Mtume, lakini mwenye huo msikiti ala sikushughulishe. Msikiti ndio kitu kitukufu. Lau si Mtume, hiyo Alharamul Madani ingepatikana wapi? Kuna mtu ambaye angejua kuna msikiti wa Madina lau si kuna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kipi kimeitukuza Makka na Madina? Kipi kimetufikisha sisi tukawa Waislamu leo? Hakuna isipokuwa ni nani huyo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ili uyaelewe haya kwamba shida ya Wahabi ni ifikapo kutukuzwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nenda katika kuangalia msahafu uliochapishwa kwa amri ya aliyekuwa mfalme wa hapo Al-Maliku Fahd. Kaangalia misahafu iliyochapishwa wakati wake, imeandikwa vizuri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na mrehemu. Imeandikwa Mushaful Madinati Nabawiya, yani haukuandikwa Mushaful Madinati Munawwara. Taka hapa tufafahamu kuna tofauti ya kusema Almadinatul Munawwara na kusema nini Almadinatun Nabawiya. Waweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini kuna tofauti kubwa kati ukisema Almadinatun Nabawiya na ukisema nini Almadinatul Munawwara. Ili uwe ule mji umeutukuza zaidi ni useme munawwara kuliko kusema nini nabawiya. Ukisema munawwara maana yake hunu mji uliingia nuru, hunu mji uling'ara, hunu mji ulianza kupendeza kwa kujiliwa na nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisema nabawia ni kawaida tu, huu mji umepata cheo kwa sababu ya Mtume, lakini haung'ari, hauna lolote. Mushaful Madinati Nabawiya badala kusema nini Mushaful Madinati Almunawwara. Wakati katika Qur'ani aya kadha wa kadha zitajazwa mambo ya nur, qad ja'akum min Allahi nurun, na mfano wa hizo. Baadhi ya tafsiri hufasiri kwamba hapa nur ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wale vijakazi wale ambao ile siku Mtume waingia Madina hawakuwa na neno la kusema ila waseme twala albadru alaina min thaniyati alwadaa. Hakuwa na haja waseme badru, wangeweza waseme twalaa Muhammadun alaina, si ndio jina lake?
Kwa nini waondoe neno Muhammad waweke neno gani hilo? Albadru. Badru ni mwezi, na miongoni mwa kazi za mwezi ni kutung'arishia. Kwa hiyo kuanzia mtume yochomoza kukaribishwa kwake ni kwamba hapa kuingia mwezi uje ung'arishe. Kwa hiyo hii ni Madinatul Munawwara, si Almadinatun Nabawiya. Hapa utajua linapokuja jambo la kwamba atukuzwe mtume litakuwa vita, kana kwamba hawakiri kwamba mtume ameung'arisha mji gani huo wa Madina, bali ameing'arisha miji yote ya Waislamu. Nimalizie ndugu zangu maneno yangu haya nisiyafanye marefu sana na wakati umemalizika. Hili jambo la mawahabi, hili tatizo lao la kwamba ikifika kutukuzwa mtume wanajaribu kupambana hiyo kitu isiwe, ni kawaida tu huyo. Katika maneno yetu sisi watu wa tarika ambayo tutakufa nayo tutafufuliwa nayo ni kuamini kwamba mtume ni basharan la kalbashar, mtume ni binadamu, hilo hatukatai, lakini si kama binadamu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu tofauti. Hiyo ndio itikadi yetu sisi. Wao wajaribu kumezesha kwa watu kwamba pana bwana, kama binadamu wengine. Nimewahi mimi kwenda kuswali Masjidul Aqsa wakati ulipokuwa bado haujakuwa wetu umechukuliwa miaka ya nyuma. Khatibu mmoja amesimama juu ya mimbar, mada yake ya Ijumaa hiyo, basharan kalbashar, ni binadamu kama binadamu wengine tu. Wallahi, na niko msikitini hapa, khutba ya Ijumaa, akikwambia mtu mtume ni binadamu si kama binadamu wengine, kataa. Atoa dalili hii, toa dalili, ni binadamu kama binadamu wengine tu, kuna tofauti. Ili mtume aonekane si lolote, mpaka babake na mamake hawakuachwa. Babake mtume na mamake wote wataingia motoni hao bana, kwa sababu namna gani, ndugu yangu Muislamu? Sasa mwenendo huu wa kujaribu kufuta kila kitu haukukoma katika zile athar na mambo mengine, umeenda mpaka kwenye vitabu. Kitabu chochote ambacho Waislamu dunia nzima wakihitajia lazima kiuzwe dunia nzima, watu wana haja nacho, na wao ndio wachapishaji wakubwa takriban. Basi ukiangalia chochote ambacho wao hawakubaliani nacho, lakini mtungaji aliandika kwa sababu ndio itikadi yake, watakifuta, wataweka watakacho wao. Na kwa kuwa sisi tutaja kuuziwa, inabidi tupate zile chapa za sasa. Sasa kuna vitu vimebadilishwa. Hata ule mjadala uliofanyika Gariseni aidha mwaka 2002 ama 2003, ilipofika katika mada tukibeba jeneza twenda nayo mazikoni, tuseme la ilaha illallah ama tusiseme, tunyamaze. Sisi itikadi yetu tuipelekeni na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mpaka tufike tumalize kuzika. Wao itikadi yao kimya kimya, pigeni stori za mpira, pigeni stori za siasa, lakini unapofika kusema la ilaha illallah, hiyo hakuna. Wapiga siasa fresh, usi la ilaha illallah, hiyo hakuna. Wapiga siasa pigeni, mwamswalia mtume, hiyo hakuna. Mwongea mipira ongeeni. Ndio mipango hiyo yao. Ilipofika mada hiyo wakatoa hoja, sikumbuki kitabu walichokuja nacho, lakini wakasoma maneno kwamba kilichopokewa wakati wa mtume jeneza ikipelekwa asukun, watu walikuwa wametulia, kwa nun pale mwisho asukunu. Kilipotolewa kitabu chetu sisi ambacho ni chapa ya zamani kuliko chapa yao, kwetu kimeandikwa, kwao kimeandikwa asukut kwa vitone viwili, kunyamaza. Chetu kimeandikwa asukun kwa nun, kuwa na utulivu, neno lile lile, lakini pale mwisho ile t ambayo asli ni nuni na kitone kimoja, kwa kuongeza na kitone cha pale cha pili, badala iwe asukun, muwe watulivu mpelekapo jeneza, ikawa asukutu, nyamazeni kabisa. Ndio yafanyika. Sasa vitabu havikuachwa, na mfano mdogo, nenda katika Al-Adhkar ya Al-Imam An-Nawawi ambayo ni tabaa ya Darul Huda iliyochapishwa Riyadh. Riyadh ndio huko huko, nenda kaiangalie imeandikwa nini. Tahqiqi ya Abdul Qadir Al-Arnaut, katika mlango mwenye kitabu ameweka mlango akauandika faslun fi ziyarati qabri rasul. Mlango huu na kuelezea masala ya kwenda kuizuru kaburi ya mtume, mwenyewe ameandika hivyo mlango mzima na kuelezea Mambo ya kuizuru kaburi ya nani? Mtume. Wao walipokuwa wakichapisha kitabu hichi kinachohitajika duniani na hawakubaliani kwamba uje uzuru kaburi ya Mtume, mlango wakaubadilisha wakauandika faslun fi ziyarati masjidi rasulillah, zuru msikiti wa Mtume bana. Masala ya kuzuru kaburi la Mtume nini bwana, tamtukuza. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tusiarefushe sana haya ambayo tumeyasema kwa sababu ni marefu. Kitu ambacho kimebakia baina yetu sisi na wao ni kimoja tu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema qul la tusaluna amma ajramna, kama tuyafanyao makosa hamwendi kuulizwa nyinyi, tutaulizwa sisi. Sisi ndio tulofanya makosa, si tumekosea kumzuru Mtume na kusoma maulidi, tutaulizwa sisi. Wala nusalu amma ta'malun, na nyinyi pia hatuulizwi muyafanyayo. Kwa hiyo ikiwa tuyafanyayo sio, si mtuatie wenyewe, tutakaoulizwa kina nani? Ni sisi. Lakini kwa nini muna lazima? Kwa sababu shida yenu, vita vyenu ni nani huyo? Mtume Muhammad. Kwa hiyo unapomuona Wahabi, wewe jua hana vita na kitu kingine, vita vyake ni Mtume tu. Inapofika kutukuzwa, inapofika kuinuliwa, inapofika kuheshimiwa, inapofika kupandishwa daraja, hapo ndo patakuwa na vita. Ndugu zangu Waislamu, ya kusema ni mengi, lakini nasikitika kwamba pamoja na ugeni tulionao wa kupatiwa nafasi ya khutba hapa tumepitisha wakati. Inshallah tuomba kwa hilo mtuwie radhi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.